Mtazamaji wa Jitambue Forum, karibu sana katika sehemu yetu ya studio leo tena. Kama nilivyokuambia leo tuna wageni wawili. Wa kwanza alikuwa Boniface, na sasa hivi tuna madam anaitwa Gilda Given. I say, nashindwa kumuelezea kwa sababu ni moja ya mdada ambaye kwa muda mfupi nimejifunza vitu vingi kutoka kwake. Gilda, kwanza karibu sana.
Asante.
Gilda ni mwandishi, ni speaker na ni trainer. Ni watu ambao wanafundisha vitu vingi, study za maisha, si ndio? So, anatufundisha vitu tofauti tofauti kuhusu maisha. And imekuwa ni kama bahati sana kuwa na Gilda leo katika studio yetu kwa sababu ni moja ya vijana ambao ni kijana ambaye ana nguvu sana kwenye sentensi zake. Yaani nikisema sentensi zina nguvu, kwa muda mfupi ambao nimezungumza naye kabla ya kuwasha hizi kamera, yani sentensi zake zina nguvu ya kwa maana kwamba zinaleta mabadiliko katika jamii. Gilda, tunajisikia faraja sana kuwa na wewe kwetu. Karibu sana kwenye hizi studio zetu ambako tunasema ni kijiwe cha vijana, ambapo tunapata kubadilishana mawazo na kuwafundisha vijana. Lengo hasa ilikuwa ni kutengeneza jamii ambayo ina mtizamo chanya na ambayo inatambua wajibu wake na kujua papasi yake. Mimi nakufahamu kwa ufupi kwa sababu introduction ni ndogo, kwa maana nimesema ni mwandishi, sijui ni mwandishi wa nini, ni trainer kidogo, kwenye trainer huku ndo nimegusia, ni speaker wa nini. Mtazamaji wa Jitambue Forum angependa sana kusikiliza vitu kutoka kwako, akujue wewe ni nani, unafanya nini na kwa nini unavifanya.
Asante sana Pius Joseph. Nimefurahi kukutana na wewe, nimeweza kutambulisha kwamba ni mkurugenzi wa Jitambue. Kwa hiyo nimefurahi sana kukutana na wewe. Na kama speaker kwanza alivyoweza kuongea Boni, rafiki yangu, mtu ambaye anapenda ku network. Kwa hiyo namshukuru pia kwa sababu ni mtu ambaye aliconnect na wewe. Kama ulivyonitambulisha kwamba naitwa Gilda Given, mwandishi, I call myself author, trainer, na pia nafanya speaking.
Yeah.
Kwa hiyo wanasema kwamba ukiwa kama mwandishi vitu ambavyo unavielezea.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa katika kuelezea unajikuta kwamba unakuwa unaongea pia. Katika kuongea kuna watu watataka kujua vitu vingi zaidi, ndio maana ikanipelekea mpaka kawa niko trainer. Kwa nini nafanya vitu vyote hivi? Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana, mwaka 2018, ambapo nilikuwa katika kipindi kigumu kidogo, naweza nikasema, ambapo ilinipelekea mimi niweze kuanza ile safari ya kusema kwamba kujitafuta, ambao wanasema kwamba ni self discovery journey. Kwa hiyo katika kufanya ile safari ya kujitafuta, niliweza kutumia muda wa mwezi miwili nadhani kuingia kwenye masuala ambayo tunaita kwenye masuala ya personal development training, ambao ni kwamba ile elimu ya kuweza kujitambua zaidi. Katika elimu ile ya kuweza kujitambua zaidi, ndio nikasema kwamba nikaweza kujipata, yani kama vile you discover yourself kwamba who you are.
Ndio.
Kwamba nilikuwa nasikiliza motivational speaking nyingi au video nyingi, wanasema kwamba unapogundua kwamba wewe ni nani, unaweza ukapata vitu vingi zaidi ambavyo pia unaweza ukagundua kwamba kama vile unagundua kusudi lako, kwa nini uko hapa katika duniani. Kwa hiyo nilimaliza chuo mwaka 2017 University of Dar es Salaam, ambapo nilichukua mchepuo wa Library Information Study, ambapo nilivyomaliza chuo nashukuru Mungu kwamba nilikuwa ni yule mtu ambaye nimetoka kijijini, kwa hiyo nilivyokuja mjini, nimezaliwa Manyara.
Ndio.
Nilivyokuja mjini, unajua kwamba ukiwa siku zote ukiwa unapitia vitu vingi vingi ambazo ni challenge nyingi nyingi zinakuwa zinakutengeneza kiakili zaidi. Kwa hiyo nashukuru Mungu niliweza kupitia hizo changamoto kwa sababu zilinijenga mimi, na nilipofika chuo nilikuwa sina mkopo.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa najishughulisha na vitu mbalimbali kama vile biashara za kuuza juisi, kuuza nguo, matunda na vingine vingine. Kwa hiyo zilinitengeneza niwe self determined, nijielewe kwamba ninafanya nini na kwa nini niko hapa chuo. Kwa hiyo katika kuhudhuria katika event mbalimbali, niliweza kupata kuhudhuria event ambayo inaitwa Sahara Sparks, ilikuwa ni mwaka 2017. Kupitia ile event kweli ilikuwa ni event ambayo ilinifanya kwamba ilinifungua akili. Cha kwanza niliweza kujifunza kutoka kwa watu ambao walikuja pale. Ilikuwa event ya siku mbili ilifanyika Mlimani City. Katika kupata yale maarifa, nikataka kujua kwamba wale wamefikaje fikaje pale. Yaani inakuwaje mtu anaenda mbele za watu anaongea kitu fulani, ana present, watu wanafurahi, labda mwisho wa siku anakuja anashinda hela, wakati mimi darasani tu siwezi nika present kitu ambacho nilichokuwa nacho, na tunafanya presentation kwa ajili ya kuweza kupata marks kulingana na masomo. Kwa hiyo ile event iliweza kunikutanisha na watu mbalimbali, ndo kama Bwana alivyoongea mzee wa networking, na mimi pia niliweza ku network na watu mbalimbali. Katika ku network kule nikaendelea kufuatilia wanachokifanya. Siku moja ndo kaja wametangaza opportunity ambayo tunasema fursa. Katika kutangaza nikaweza kufanya application, tuka apply, na pale ndo ikanipelekea safari yangu ya kuanzisha kampuni yangu ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Maisha Package. Kwa hiyo Maisha Package yenyewe ilikuwa tunafanya, tunauza zile product za watoto wa kike, na pia tulikuwa tunatoa elimu ya kujitambua kwa watoto wa shule pamoja na masuala ya afya, jinsia na uzazi. Lakini katika kufanya kile kitu, unajua kwamba siku zote mtu ukiwa unafanya kitu unajikuta kwamba yani sijisikii amani, uko happy, sio kwa sababu umekosa hela, lakini kuna ile feeling ambayo you want to see big things.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo pale sasa ndo nikaanza kusema kwamba nadhani kuna kitu ambacho still bado nina miss ndani kwangu, katika ndo ile difficulty na zile shida shida zote nikanipelekea self journal ambayo ndo ikaja nikafanya nikaanza kujipata mwaka 2018, mwaka jana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilivyojitambua, nilivyojipata, nikaamua kuachana na ile kampuni.
Yeah.
Ilikuwa ni swala ambalo ni kila nikimuelezea mtu kampuni umeanza nayo imekuwa hivi na hivi, how comes umekuja umeiacha, lakini kwangu haikuwa kazi ngumu kwa sababu nilikuwa naona kwamba ninaenda kutengeneza kitu kikubwa zaidi na naenda kusaidia watu wengi zaidi kwa sababu ya kile ambacho nilichoamini. Kwa hiyo nikaamua kufanya uandishi, nikasema nitafanya uandishi, nitaandika kitabu ambayo nataka niwafundishe watu kwa nini nafanya hivi. Nataka kuona Tanzania ambayo yani vijana wanakuwa wako positive, wale watu ambao wanachukua matatizo wao wenyewe na kuweza kusema kwamba I can do something, yani naweza nikafanya kitu fulani bila kumfikiria kwamba rais atanifanyia, mamangu atanifanyia, au kwa sababu nimesoma shule mbaya.
Yeah. Yeah.
Hatutaki watu wa aina hiyo. Kwa mimi nataka nione kwamba vijana wanafanya hivyo vitu. Ndio maana nasema kwamba nataka niandike, nataka niongee na watu, na pia nataka niwafundishe zaidi. Katika kufanya hivyo ndio kaja nikajikuta kwamba mimi ni mwandishi, naongea pia na nafanya training kwa masuala ya personal development skills. Yeah.
Wow. Vitu vingi ndani ya sekunde chache. Ni toe shukrani za dhati sana kwanza kutambua nafasi. John, I mean Boni, nashukuru sana kwa kumleta Given. Naona ni nguvu kubwa ambayo, yani there's a blessing within you.
Thank you.
Umeelewa? The reason why I say there is a blessing within you, mara nyingi so rahisi kwa kijana wa kike kukumbana na challenge akaja na option uliyokuwa nayo ya kujishughulisha ili uweze kukidhi mahitaji yako.
Yeah.
I really understand ukiwa unazungumza hizo kwa sababu mimi nilianza kuprovide kwa wazazi wangu nilivyomaliza form 4 tu.
Oh.
You understand? Yani uko chuo lakini mzazi anakupigia na kuomba hela, which is not bad.
Oh.
It's good for kwa sababu wamefanya kazi kubwa. Why ukiachilia malezi yako, kuna kuwa kwenye vyuo tunakuwa na vijana pia ambao wanatoka vijijini, pengine wanatoka kwenye mazingira sawa.
Yeah.
Sema the only difference ni kwamba wewe ulikuwa ni kijana wa kike na uko proud kuelezea historia yako. Vyuoni kuna vijana ambao wametoka kwenye mazingira yako hayo hayo, na kuna vijana ambao hawajatoka kwenye hayo mazingira yako ambayo yamekufanya mpaka kuwa ulivyo. Kwa nini unahisi it was so yani mtazamo wako ni upi? Unadhani ni sahihi kwa kila kijana kuwa na hiyo mind ya kuanza kufanya vitu vya kuendeleza maisha yake hata akiwa katika mifumo hii ya elimu?
Kwa mimi naweza nikasema ndio, ni sahihi.
Yeah.
Kwa sababu gani? Tunapofika chuo au labda tunaposema tunapoishi, jinsi tulivyojengewa mazingira ambayo tunaishi ni kwamba tuna, mimi kwangu mimi naita pattern, yani kama vile ni mto ambao unafata vile vyanzo, yani ukianza kule umeenda hivi, umeenda hivi, umeenda hivi, lakini tunajua kwamba chanzo ni kile pale na kinaishia hapa. Kwa hiyo nasema kwamba tunafuata ile pattern kwamba tulivyozaliwa katika maisha yetu, tulivyoona katika jamii, ile background ambayo tulionao sisi tulipozaliwa ni kwamba nenda shule, pata kazi, olewa. Sisi ndio jinsi tulivyojengewa katika akili zetu. Lakini maisha yanabadilika na pia dunia inabadilika. Na katika kubadilika huko kuna changamoto nyingi ambazo zinakuwa pia zinajitokeza. Kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa vinatokea, sio kwamba tunavitaka vitokee au sio kwamba tunataka tuwepo kama jinsi tulivyo. Unakuta upo Tanzania, mtu anakuambia unapenda, hupendi maisha ambayo unaishi Tanzania, unapenda kuishi maisha ambayo watu wanaishi labda Marekani. Lakini wewe ni Mtanzania na huwezi kubadilisha kwamba wewe ni Mtanzania.
Yeah.
Kwa hiyo anasema kwamba mwisho wa siku tunatakiwa tujikubali kwamba sisi ni wakina nani na vile vitu ambavyo vinakuwa vipo. Kama ni changamoto, changamoto ni ya kwangu, usimrushie mtu mwingine. Sio mzazi, sio rais, wala sio mtu mwingine yote, wala rafiki yako wa karibu, ila ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo tukiwa na hiyo akili, hiyo mentality kwamba nipo chuo, Natakiwa niwe na ile mentality ya kwamba nichukue vile vitu ulivyo kwa ajili ya kuweza kunanili zaidi. Mimi kwamba inakuwa na kutengenezea kwamba cha kwanza.